Mkuu wa Majeshi Jenerali Venance Mabeyo amesema sare za majeshi zinazozalishwa nchini zinapaswa kuanza kununuliwa na vikosi vya ulinzi kabla ya kutanua ukubwa wa soko na kuanza kuuza katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Jenerali Mabeyo amesema kwamba licha ya kutegemea kupata soko hilo, lakini suala la kuzalisha bidhaa zenye ubora ni kitu muhimu ambacho kitasaidia kuwa na soko la uhakika. Kando na suala la sare, Jenerali Mabeyo amekagua kiwanda cha kuzalisha maji ambapo pia amesisitiza kuwa soko la kwanza liwe la ndani kabla ya kusaka masoko mengine ya nje na kushindana na makampuni mengine. Temarugi Kasuga anakuja na maelezo zaidi.
Ni mkuu wa majeshi ya ulinzi ya wananchi Tanzania Jenerali Venance Mabeyo akiwa ametembelea katika kiwanda cha ushonaji na kiwanda cha maji cha Suma JKT vilivyopo hapa Mgulani jijini Dar es Salaam. Lakini baada ya kukagua viwanda hivi amezungumza na waandishi wa habari.
Tunapozalisha sisi lazima tuanze kutumia sisi wenyewe. Kwa hiyo hilo halina mashaka yoyote. Tutahakikisha bidhaa zinazozalishwa hapa kwanza zinatumiwa na majeshi yetu. Tutajaribu Jeshi la Wananchi wa Tanzania tutumie, na tumeshaanza kutumia tayari kwenye shughuli zetu mbalimbali na hata katika matumizi ya kawaida ya kila siku. Tutajaribu vile vile kuwashawishi wenzetu wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama kupata product hii na wenyewe waijaribu. Kwa kupitia vikao vyetu tutatangaza bidhaa zetu kama ambavyo wenzetu nao wamekuwa wakitangaza bidhaa zao kwetu. Kwa hiyo vikao vyetu vita open up products hizi zianze nazo kutumiwa na wenzetu wa Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na pengine sio Jumuiya ya Afrika Mashariki peke yake. Sisi ni wanachama wa SADC. SADC nao tutawaomba waiangalie product yetu, naamini wataipokea.
Mashine hizi zimeshindwa kufanya kazi kutokana na kwamba wana uwezo wa kutengeneza sare 150 kutokana na tenda ambazo wamekuwa wakizipata katika kiwanda hiki cha ushonaji cha Suma JKT, lakini uwezo wa kiwanda kizima ni kuzalisha sare 500 kwa siku. Lakini Meja Msheli, yeye ni meneja wa kiwanda hiki, anaeleza bayana kuhusiana na changamoto wanazozipata.
Ni wigo mdogo wa soko kutumia uwezo wote wa kiwanda. Mpaka sasa kiwanda kinatumia theluthi ya uwezo wake wa uzalishaji. Ili kuweza kutumia uwezo wote wa kiwanda, inaombwa makao makuu ya jeshi kitumie kiwanda hichi katika ushonaji wa mavazi ya maafisa na askari, kwa kuwa bei zetu ni nafuu.
Na kiwanda kuwa tayari kwa kuingiza bidhaa sokoni, kinakumbwa na ukosefu wa miundombinu ya kusambazia maji. Mipango ya kiwanda ni kuwa na distribution truck idadi tatu za tani kati ya 3 hadi 5 pamoja na gari moja la utawala. Aidha, mpaka sasa kiwanda hakina gari lolote kwa ajili ya kazi zake, ambapo utaratibu wa kununua magari hayo bado unaendelea kufanywa na Suma JKT makao makuu.
Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi ya Wananchi Tanzania Jenerali Venance Mabeyo akipiga picha ya pamoja na viongozi mbalimbali wa jeshi kuashiria kumalizika kwa ziara yake katika ukaguzi wa viwanda cha ushonaji na maji hapa Suma JKT Mgulani jijini Dar es Salaam, na kusema kwamba wanaendelea kutekeleza sera ya Tanzania ya viwanda. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.